Inaitwa Sio Lazima.
Inaitwa Sio Lazima.
Sio Lazima. Wewe mwenyewe iko inspired na nini? Ujuzi na maswali za wasanii.
Iko inspired na attitude yangu ya kila siku.
Okay.
Siforcingi vitu.
Oh.
I don't beat around the bush. Inaweza iwezi.
Inaweza iwezi.
Unanitaka unitaki.
Wewe.
Unanipea unipee.
Wacha.
Tunaenda tuendi.
Wewe nani? Hey.
Direct tu. Tusisumbuane. So basically usiforce kama ni kazi au utakikani pale. Relationships, urafiki inakuja na vitu mingi, sio mapenzi tu.
Wewe. Brand new hiyo ya Awinja. Nimefundishwa dance hapa, ni kuhema nina hema ndani ya Radio Maisha 102.7. By the way, ndio nyimbo na trend number 1 YouTube. No, I'm not even lying. No, check mwenyewe. Enda YouTube sasa. Awinja.
Waende pale YouTube. Kenya hatuchezi. East Africa wanasema Zuchu ndo anaongoza.
Lakini wewe ndio, yani umeingia kwa fujo,
Alafu anafuatiliwa na mimi. Jamani, hii music tumerelease tu jana, music video juzi. Sasa tuko over 400,000 views.
Sio nimeona. Hebu mwanzo niangalie, maana the last time nilikuwa nimeangalia ilikuwa ni 430 sijui ngapi.
Ai. What? Na inaendelea kupanda.
Yes. Unafikiri kwa nini watu wanaifuatilia hivyo? People like you so much ama it is ni kwa sababu ya hilo, kwa sababu it's not a serious song. Si serious song.
Yeah. It's not a serious song. Wakenya wako na stress mingi. Na hii pandemic watu wamepoteza kazi, mshahara imeshukishwa, unajua watu wamepoteza watu wao na pandemic. So inataka kitu ya kuwachangamsha kidogo, ya kuwatoa kwa hayo mawazo kidogo.
Ulirekodia kwenye studio gani?
Nirekodia pale Benja Beats pale Calif Records. Alafu tukashoot na marafiki zangu wa nguvu wa IOM Studios tukiwa na vijana wanaitwa Erastus, Shadi na Victor Odhiambo. Na madancers wangu najua umeona wengine unawajua.
Nimeona kina Mammito pale. Mimi nilikuwa naangalia because I was laughing throughout.
Oh wow.
Najiuliza, sasa mnatoa wapi nguvu ya kutocheka? Maana mko serious, mlikuwa mnakaa serious mbaya.
We mean business.
You mean
Sio lazima, it's not a must.
hamkuwa msikii kucheka? Eh?
Kwa nini tucheke? Sisi tuko kazi. Tulicheka after video imetoka sasa tukaona.
Lakini mkiwa pale mbele mko kazini.
Tuko job.
Ushazoea.
Hata hatu notice it's something funny.
Oh really? When you are ukizoea mambo ya ucheshi ya comedy, huo una
In fact unakuanga, ai, huyu anacheka nini? Kwani hiyo kitu imemgusa? Oh, okay. Kwa hivyo ni kazuri.
Are you serious?
Yeah. So kuna zile tutacheka imekupata off, but as you go, inakuwa tu sawa. Maybe sasa zile una watch.
Mlishoot pale tao hii.
Tumeshoot town, tumeshoot pale Limuru, ukiangalia kuna scenery tofauti tofauti.
We, hii pesa, unajua, wacha tukuulize maswali ya msanii. Hii imekucost pesa ngapi?
Niulize. Well, nikizungumza kimsanii kitu mimi naweza kusema ni kwamba everything was done professionally.
Ndio.
Wacha tu niseme hivyo.
Wewe hujui msanii wewe. Wewe hujajua mambo ya msanii.
Hapana, mimi unajua kuna msanii wa sanaa na kuna msanii wa clout.
Tupe figures, tupe. Ndio.
Sasa mimi ni wa sanaa.
Wewe si wa clout.
Mimi ni wa sanaa.
Ona, tuko na Jacky Vike ambaye unamjua kama Awinja of course, and tuko naye kwenye studio, ametoa kazi mpya ambayo imefanya vizuri sana. Like I have told you before, is trending at number 1 hapa Kenya, East Africa ina trend number 2. For some reason people are loving it a lot.
Oh.
And tunapiga story na yeye. Sasa Awinja, turudi kwako.
Yo, turudi.
Tukirudi katika kazi zako za kisanii, lately nakuona sana kwenye YouTube, nakuona pale hata kwenye mitandao yako ya kijamii ukiwa na push brands kadha wa kadha.
Yeah.
Jina lako kabisa ni Jackie.
Jacky Vike.
And character yako lakini ambayo umeitumia sana imekuletea kipato ni Awinja.
Yeah. Awinja kutoka pale Papa Shirandula.
Exactly.
Yes.
Kwa nini uliamua kui-extend hii character into other businesses? Kwa sababu watu wengine watasema itakulimit wewe kikupata roles zingine.
Yeah. Yeah. So something funny, mara mingi clients wakini approach, tuseme especially corporate, nauliza, do you want Jackie or Awinja?
Yes.
Kitu ya kwanza wananiuliza, who knows Jackie? So wana feel hii brand Awinja ndo inaweza sell product yangu.
Okay.
But you see now that is just Awinja anabeba vitu mingi pia. You know, Jacky Vike is a tree, Awinja is just a branch. So mimi kama actor, I can do so many roles.
Of course, of course.
Yeah. So siwezi rudia house girl kwa sababu nishafanya before, which is Awinja. Nataka kitu itani challenge.
Kitu ambayo itakuchallenge.
Yeah.
Has being Awinja limited you getting other roles?
No, it hasn't. It hasn't. I've done different roles. I was in Nairobi Half Life, nikafanya call girl. I was nyamaza, wachana nayo.
Ulikuona pale kutukana matusi ingine. Sawa, Jova.
Nilikuwa kwa movie inaitwa Nisisi, iko pale Showmax. It's about post election violence and it's a totally different character, sio Awinja.
So haijakulimit kivyovyote vile.
Haijani limit in any way.
Okay.
Yeah.
Tuongee kuhusiana na hii Awinja mpya ambayo tunamuona kwenye mziki. Siku za hivi karibuni, sio wewe peke yako, tumeona wasanii wengi ambao they in comedy, we saw Momito also do a video, tumeona cartoon, a comedian just the other day, and now you.
Yeah. Yeah.
What is going on? Ni nini hii ambayo mmediscover mkifanya itawanufaisha kwenye muziki?
Kwenye mziki.
What have you seen?
So I think ya mziki sana sana inakuwa unajua nikitoka hapa niingie kwa politics ni kushtua. Lakini niko bado kwa usanii. Hii yote tuko kwa entertainment industry. Whether leo nikuwe musician, kesho nikuwe actor, kesho kutwa niamue mimi ni mchoraji hodari, unajua. So mimi naiona nikiwa within my industry it's easier kwa sababu na understand better. So ya mziki vile tu nimekuambia, it's just one of those things nimewahi kusema nitajaribu nione. Wewe hujai kuwa kwa bafu unatamani kuimba mpaka unajiona uko kwa stage lakini uko kwa bafu umeimba yako yote na sauti mbaya. So it's just one of those things.
So are we going to see more of it?
Well, kusema tu ukweli, sitaki kuzungumzia hayo. Kitu najua ni leo at the moment ni hii mziki. Hapo mbeleni sijui naweza wa surprise. Unaona hivi vile ni mwa surprise.
Yes.
Sikuwahi sema nitafanya mziki. Wacha niseme sijui future vile inakaa. Future najua ni leo jioni naenda kukula ugali na mrenda.
No, no, nakula kweli.
Yeah, nitakula.
Hivi leo tunaona
Hiyo ndio future naijua ya saa hii. Kesho sijui, kesho kutwa sina habari, siwezi pangia.
angalia Awinja. Ni sasa niko hapa live, eh? Tulivyokuwa tunacheza hapo watu wanasema hiyo nyimbo mbaya, aache kuforce, waache kuforce talent.
Yeah. Yeah. Yes.
Of course, si hawasemi tu kwako, wanasema sasa kwa sababu wengi wameonekana.
Yeah. Kila mtu anataka kufanya mziki. Sasa kitu moja mimi Mwende nitakwambia, unasikia vile wanasemanga kelele ya chura haimzuii nini kukunywa nini?
Ng'ombe.
Ndio hiyo sasa kukunywa maji. Mimi nilisema so long as I'm having fun, hiyo ingine hainihusu.
Yes.
Mimi kama najipatia furaha, hiyo ingine hainihusu. Sitajiwekea mzigo ya mtu ati oh, sasa ule alisema oh, Me so long as I'm happy. Hiyo ingine hainisaidii. But unajua mimi siwezi wa blame. Sisi ni binadamu na kila mtu tu ako na options zake especially when it comes to music na vitu wanapenda.
Of course.
So kama mtu ana feel na mforce kwa yangu, jamani awachane. Lakini nakwambia jipatie muda uisikize na uitazame, utafurahia.
Waambie basi ipate wapi, waambie.
Ni very simple. Jamani mimi nawahitaji sana muende pale kwa YouTube channel yangu inaitwa Awinja Nyamwalo. Kitu nawaomba mimi nawatengezeanga content, nawaekea pale Instagram, nawaekea pale Facebook, siitishi mtu chochote. Lakini kitu moja tu nawaomba mwende msubscribe pale kwa YouTube channel yangu, tazameni hii video yangu ya sio lazima, ni ya kukufurahisha. Utaenda pale utapata tu unacheka, hakuna kitu ingine, ni ku have fun.
Okay.
So wale ambao wanasema si force, enda uone video, najua itakubamba.
Haya, ni sawa.
I might change your mind.
Wacha nikuongezee nguvu.
Niongeze.
Endeni kwenye channel yake muangalie hiyo kama mpya ambayo ina trend, muifanye trend na trend na trend sana. Lakini tukija kwa more serious issues, dadangu, kesho kutwa ni siku ya Valentine.
Ndio hiyo. Yeah. Ndio hiyo.
Umetuambia hapa kwa nyimbo, will you be my Valentine? It's a yes or no answer.
Yeah.
Do you have a Valentine?
Sina ngoja yes, sijasikia mtu yote hata amepiga simu hapa akasema yes.
DJ jamani, DJ, what is?
Naingojea. Awinja anangojea yes.
Eh?
Wachana na DJ, ataambiwa yes mingi huko akienda kucheza kwa club. Mi nataka mtu serious.
Unataka mtu serious?
Huyu atatoka hapa leo.
Ndalewa na show.
Yes kata akiweni request ya ile Awinja yake. Na mimi kwangu ni yes.
Nikuulize, kwa hivyo unangoja jibu la kwani mwanaume nini dream guy wako ni yupi?
Nangoja jibu.
Ukikaa hivi mwanaume wa aina gani?
Mimi hata siangalii mbali, mi bora mtu ananiheshimu, hiyo ndo nataka tu. Hakuna kitu ingine nataka, sijui tall dark handsome. Tutakula tall dark handsome?
Ah, wacha. Akija na sura yake hapo personalized.
Hapana. Kwanza mimi unajua mimi napenda sura personalized kabisa.
Ndio, wacha.
Nyeusi ti. Nyeupe unipati mimi.
Tititi.
Sikomo kule. Nyeusi beast mamba. Sijui kama unanipata. Kimutu.
DJ anajiangalia angalia ndio yeye.
Ana confirm.
Kwa hivyo napenda wale weusi wale dark wale.
Kabisa kabisa.
Unasema kwako sura si muhimu sana vile.
Hapana jamani, heshima ni kila kitu. Utataka huyo tall dark handsome lakini hana heshima kwako.
Maanake unajua tuko katika mood ya mapenzi.
Ya mapenzi.
So we must keep it like that.
Yeah.
Awinja, there's a lot of love for you.
Yes.
Wacha nikusomee tu zile messages ambazo nazisoma kwenye Facebook page yangu. Vivian Jepkorir anasema I love her so much.
A banger an anthem, sio lazima, sio must. Melvin anasema hivyo. Nani mwingine anasema napenda sana huyo Luhya Queen. Nora Wekesa huyo. Nani mwingine anasema yeta nani, not a must, anasema yeta nani, Ani Ondisa. Ito sio lazima, anaitwaje, my favorite, anasema Tilan. Luyas we got hidden talents, anasema Jen. Yeta nani mwingine, my favorite, anasema Salutha. Yani kuna mapenzi fulani hivi ambayo watu wanayo kwa ajili yako. Unafikiri yanatoka wapi? Unafikiri why do people like you?
Oh, that is so sweet.
Because there is a lot of love.
Maybe naweza sema mimi maybe kutokana na kazi yangu. Nikidhani kazi yangu kwa sababu alinijua kutoka pale Papa Shirandula, kipindi kaisha tukaingia kwa mtandao bado wamenishikilia. So wacha niseme hii character, I think wali fall in love nayo from the word go.
Is it because you are playing a character? Kwa sababu ulikuwa unacheza kama mfanyika
House girl, yeah. Yeah, I think hiyo ndo wamekwamia nayo. And also kazi yangu imekuwa ikijizungumzia.
Of course, of course.
So I think pia wananifollow sana na wanapenda kazi nafanya. Na appreciate, I don't take it for granted.
Katika video ambayo umefanya, mle ndani tumeona Mamito, mle ndani tumeona Wilbroda
Wilbroda, Mama Nyagothie ako pale ndani, lakini najua mwezi mjua ako transformed.
ako transformed. Nataka tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa collaborating with other artists.
Yeah. Yes. It is very, very important. Unajua mara mingi hata ukiomba msanii collab anaona, ah, huyu anataka kunitumia. Ah, nataka jina yangu ndio wimbo yake ihit or something. But sisi hatuiangalii hivyo, tunaangalia kujengana. Akiwa na kitu tutaenda, kama umeona collab mingi hata za mtandao tumefanya na Wilbroda na hata watu wengi pia wenye tumekuwa nao kwa Papa Shirandula. Tumefanya na hata watu wengine wenye hatukukuwa nao kwa the same show. So unajua inakuanga nipe nikupe, tunasaidiana.
Okay.
Atanisaidia na supporters wake and vice versa. Yeah.
Tuzungumzie urafiki wako wewe na Wilbroda. So watu wengi ambao wanakuwa katika, like for example colleagues, and then they extend that to friendship.
Yeah. Yes.
Whereas for you tunaona mmemaintain urafiki sana. And I saw people talk about it yesterday wakati mmetoa ngoma kwenye comments, people like, I really like how she works together with Wilbroda, how they're friends.
Yeah. Yeah. Yeah.
Urafiki wenyu umedumu kivipi? Kwa sababu sio rahisi kukuta mastaa, because the others look at each other as competitors.
Yeah. True, true. That's very true. So yetu acha niseme tulianzia pale kazini. At first hata hakuwa ananipenda. In fact nilikuwa namuogopa sana.
What?
Alikuwa anani intimidate because unajua vile nilienda kwa ile show, already Papa ilikuwa ishakuwa jina kubwa. Mi bado Papa nilikuwa naiona nikiwa shule and then nikaenda nikawa join. So nilikuwa namuogopa sana. Na pia hakuwa ananipenda hata anasemanga. Lakini I don't, nilikuwa tu na mbo.
Kwa nini alikuwa hakupendi? Okay.
Nilikuwa tu na mbo juu nilikuwa tu hapo nimenyamaza like yani nilikuwa tu nakaa fwa. You know. And then hivyo kidogo kidogo tulienda tukajuana hata kifamilia juu hata wale tulibaki pale kwa Papa hatukukuwa colleagues anymore.
Oh yeah.
But now family. So hivyo ndo imegrow mpaka sahi. Yeah.
Sasa ni sawa, hakuna shida Awinja, mambo ya Awinja pia iko sawa. Sasa umesema hapa kwamba unangoja yes answer, unangoja yes answer, umeulizia.
Or no. Awinja anataka mtu wako free.
Mtoto amefika umri gani sasa hivi?
Mtoto wangu sahii ako na miaka 4, anaenda kugonga miaka 5 in June tarehe 3.
Oh, ni mtoto wa kiume au wa kike by the way?
Ni wa kiume.
Ni mtoto wa kiume sana.
Yuaitwa Mosi, yani from Jumamosi, ama pia kwa Kiswahili inamaanisha number 1, yani first born.
Umwekiweki sana kwenye mitandao.
Hapana, yeye afungue yake akikuwa mkubwa ajiweke.
Kwa nini?
Jamani, kuanikaanika watoto kwa mtandao pia sio kitu mzuri. Unajua unapatana na watu tofauti. Mtu atakuja hapo ongelee mtoto wako vibaya, alafu tena tu umeanika tu mtoto hata amesahau maisha yake ya kucheza, sasa ni mtandao. Wacha mtoto akuwe mtoto.
Brother yake ama sister yake anakuja lini?
Kwani mimi ni mjinga?
Hey.
Sijui.
Oh, are you looking forward to it?
Hiyo wakati ikifika, why not? Nataka watoto wengine.
Oh, really?
Huyo sio, of course.
How many babies do you want?
Okay, before nipate huyu wa kwanza nilikuwa nataka watoto 6.
Ndio.
Yeah, before nipate huyu. Alafu nikapata huyu wangu, nikaona kulea ni nini, kukua mama ni nini. Nikasema mimi sipiti wengi hivyo nilikuwa nataka.
Kwa hivyo unataka
After ku experience nikasema wa
wakapungua wakabaki wangapi?
Sijajua namba bado.
Oh, ila tu unajua watafika 6.
Lakini hawatafika wale. Huyo hiyo tumwachia Cristiano Ronaldo peke yake.
Oh, na nakuja mbaya.
Anafungua timu hapo mkicheza cheza tu.
Unaona mimi kwetu sisi ni wawili, mimi na brother yangu.
Yeah.
So I've always desired a big family.
Oh.
Yes. Oh.
So you have the chance to create that big family.
That's what I'm trying, you know what I'm saying?
Hata sahi tayari tena ungekuwa hapa tena unakula mawe, unakula udongo.
Sasa wewe hebu nieleze kwa nyinyi ni familia kubwa, unataka familia kubwa?
Yaani mtarajiwa. Ah, well, naweza sijui kama ni kubwa kwa Waluhya watoto watano ni wadogo, ni wachache sana. Tunaongelea ngojua Waluhya tunagonga huko 8, 9, 10.
Wacha.
Mama mmoja tu.
Huyo.
Lakini sisi tumetoka kwa familia tu watoto watano.
Watoto watano. Ah. So, kwa hivyo una desire
Napenda watoto lakini mimi nataka mtoto lakini mfuko haitaki. Umenipata?
Kanairo.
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 Ah, Kanairo wachana nayo.
No maana lazima waende waangalie nyimbo yako sahi. Waambie basi wakuende wa mitandao huko pia mpatane.
Hey, jamani, yani wacha nikwambie, sitakudanganya mwende natoka hapa I'm filled with love.
Maana umesikia mapenzi.
Whether nipate yes ama no, niko sawa.
Uko sawa.
After hizi masimu zote ni nini ingine nataka?
Nothing.
Bas, kama haujatazama video yangu ya Sio Lazima, ninakuomba, ninakuhisi. Kimbia pale kwa YouTube channel yangu inaitwa Awinja Nyamwalo, katazama ile video, pata kusubscribe kwa ile channel na tutasema ni asante.
Sande bwana. Shukran sana kwa kuja.
Oh, thank you for having me.
Mwaka ni mbichi, tunatarajia tukuhost tena kibao chengine.
Tulia.
Kolabo.
Ndio hiyo umesema mwaka mbichi.
Mbichi huo.
Tulia, labda hata niko na ingine sasa ndo wanasafisha, who knows?
Hai.
Wanasafisha.
Wanasafisha. Kusafisha ni kufanya?
Kufanya editing what nuts.
Tuko mbele pamoja Awinja.
Shukran.